Naam, ndugu zangu, tuendelee na madrasa mbalimbali ya kitiba. Leo naleta somo kwa mti wa mlonge. Unaona ni tunda mlonge na ni majani ya mlonge na ni mti wa mlonge. Je, mnajua mti wa mlonge una faida gani au unatibu nini? Sasa leo nakuletea somo mujarabu kwa mti huu wa mlongi, kuanzia kwa mti wa mlongi, kuanzia majani, mbegu zake ambazo ni hizi kama unavyoiona hapa, na mpaka mafuta yake. Video itakuwa ndefu kidogo, kwa hiyo mtanivumilia. Lakini mti wa mlongi huwa unafahamika sana na haswa huku kwetu Uswahilini pwani, majani yake huwa unatumia kama mboga. Kwa hiyo wengi wanaifahamu mti huu wa mlongi, kwani tunaishi nayo. Tupate faida kidogo mti huu wa mlongi kwa undani zaidi. Kwanza, faida zake kwa kutumia majani yake ya mti huu wa mlongi huimarisha msukumo wa damu mwilini. Pia faida namba 2, udhibiti glucose kwa wenye ugonjwa wa sukari. Udhibiti glucose kwa wenye ugonjwa wa sukari. Udhibiti glucose kwa wenye ugonjwa wa sukari. Pia huondoa mashaka na wasiwasi kwa mgonjwa. Na pia huongeza kinga mwilini, nguvu mwilini mti huo. Pia hutibu kuhara damu na huondoa uvimbe kwenye utumbo. Ya yote ni mujarabu ya mti huu wa mlongi. Pia huondoa matatizo mbalimbali ya moyo. Kama una matatizo ya moyo mbalimbali, basi kwa mujarabu wa dawa hii basi yataondoka. Kwenye ugonjwa wa sukari basi utaondoka pia na kadhalika. Pia hutibu homa na kikohozi. Hapo nimeleta faida kwa majani yake. Kwa hiyo sasa faida hizi zote ambazo nilizozitoa saba, matumizi yake kwamba unayachuma haya majani, ukishachuma unayaanika, ukishaanika yanakauka, kwa sababu akishakauka unatwanga, unachunga unga wake, ndio unatumia kijiko cha chai kikubwa 2 mara 3, 2 mara 3 kwa wiki 3, au kama kijiko chai kidogo chota 2 mara 3, kama kwenye uji au kwenye chai inakuwa sio mbaya, lakini hata kama ukichota kijiko kimoja inakuwa sio mbaya kabisa kwa vijiko vyetu hivi vya sasa. Kwa hiyo wenye ugonjwa wa sukari, andaeni majani yake na kadhalika. Pia tupate faida kwa mbegu zake. Nikizungumzia mbegu zake nazungumzia hii. Hii ndio mbegu zake za mti wa mlongi. Je, mbegu zake hizi ina faida gani? Kwanza, faida yake namba 1, kuondoa vipele kwenye ngozi. Kuondoa vipele kwenye ngozi namba 1. Namba 2, kuondoa shinikizo la damu. Namba 3, huondoa saratani ya tumbo. Naenda haraka haraka kwa sababu video itakuwa ndefu sana, lakini nitaelezea na matumizi yake.
Namba 4, huondoa homa za mara kwa mara. Namba 5, hutibu malaria. Hutibu malaria. Namba 6, hupunguza vitambi. Hupunguza vitambi. Hiyo ni faida namba 6. Faida namba 7, huondoa mawe kwenye kibofu cha mkojo. Hiyo ni faida namba 7, huondoa mawe kwenye kibofu cha mkojo. Faida namba 7. Faida namba 8, huongeza kumbukumbu kichwani. Mbegu zake hizo huongeza kumbukumbu kichwani. Faida namba 8. Faida namba 9, kwanza inapunguza hasira. Hiyo ni faida namba 9 ya mti huu wa mlonge. Faida namba 10, hupunguza tatizo la mafua. Pia hupunguza tatizo la mafua. Pia ni mbegu zake hutibu tatizo la nguvu za kiume. Hutibu tatizo la nguvu za kiume kabisa kabisa bila shaka yoyote. Matumizi yake kama unavyoiona hii mbegu hapa, hii ni imekauka. Kwa hiyo hizi mbegu hizi unazivuna zinakuwa nyingi zaidi. Ukishavuna unapukuchua mundani, manake mundani pukuchua, kama unavyoona ukipukuchua mundani kuna tunda. Umeziona tunda zake hizi zilizokuwa humo ndani, na kwa kuna tunda. Kwa hiyo hizi tunda zake unakuwa unazitwanga. Ukishazitwanga baadaye unachunga. Ukishachunga ule unga wake ndio unatumia kula asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Mambo yatakuwa fresh. Kama unalo tatizo la nguvu za kiume, basi utaona mambo yako sawa sawia kabisa kabisa. Na matatizo mengine niliyoeleza pale utatumia kwa mtindo huo. Pia huu mti huo una mizizi yake ambayo hapa shinani huwa una mizizi yake. Mti wa mlonge huwa una mizizi yake. Sasa nakupa faida wa mizizi ya mti huu wa mlonge. Kwanza, utibu vidonda vya tumbo. Nakupa faida moja tu, video isiwe ndefu sana kwa sababu bado safari inasonga. Utibu vidonda vya tumbo. Huu ndo mti wa mlonge kama unavyouona, ndio mti wa mlonge kama unavyouona. Utibu vidonda vya tumbo. Chimba mizizi yake, ukishaichimba ichonge chonge, ukishaichonga chonga anika, ukishaanika twanga, chunga, pata unga, tumia kula asubuhi na jioni, kijiko kimoja asubuhi na jioni, tia kwenye uji kwa muda siku 7. Vidonda vya tumbo vitaondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na huo ndio faida ya mti wa mlonge. Pia mti huu una mafuta yake. Kama ukishindwa kutengeneza mafuta yake, mti huu nenda kwenye maduka za asili inaweza kuyapata mafuta ya mti mlonge. Faida ya mafuta ya mti huu: hulainisha ngozi, faida namba 1. Faida namba 2, huondoa uchovu. Faida namba 2, huondoa uchovu. Faida namba 3, huondoa mabaka na mibabuko. Hiyo ni faida namba 3, huondoa mabaka na mibabuko. Faida namba 4, huondoa ukurutu na maganda mwilini. Faida namba 5, huondoa harufu mbaya sehemu za siri. Haya, hapa sio kwa kina mama. Huondoa harufu mbaya sehemu za siri, mafuta yake nenda katafute leo katika maduka ya dawa za asili uanze kuyatumia kupaka. Pia kunawailisha mwili kuwa nyororo kabisa. Nenda kayatafute mafuta hayo uanze kuyatumia uone maajabu ya mti huu wa mlonge.
Matumizi yake hutumia kupaka tu mara kutwa mara moja kwa siku mbili, kutwa mara moja siku unatumia kupaka moja mara mbili kwa siku moja, maanake utapaka mara mbili, asubuhi na jioni. Asubuhi unavoga unapaka, jioni unavoga unapaka, kama hivyo kwa siku 14. Ya kwa siku 14 mambo yatakuwa fresh. Maswali ya watu walikuwa wananiuliza hapo nimeshamaliza, ila kuna maswali ambayo watu walikuwa wananiuliza. Swali namba 1, je, majani unakausha? Na je, kwenye uji unafaa kutumia? Ni kwamba majani ndio unakausha, unayapulula, unayaanika. Ukishayaanika ikikauka unatwanga, unapata unga wake, ndio unatumia kula. Kwa hiyo unaweza ukachota tu ukatumia kwenye uji, inakuwa inafaa tena, ndio inafaa zaidi kwenye huo uji. Swali namba 2 walikuwa wananiuliza, mbegu naziandaaje ili nitumie? Kwamba mbegu zake kama naziona, hii ndio mbegu za ndio nani yake, na ndani ndio kuna mbegu humo, hizi ndani kuna mbegu, unaona hizi ndio mbegu zake, ndio mbegu zake hizi, huwa ndio mbegu zake. Nishavuna lile nani kutoka hapa juu, nishavuna hizi sasa mbegu zake. Kwa hiyo hizi unazitwanga, ukishazitwanga unazianika, ukishazianika unatwanga tena, ila unaweza ukaanza kuanika ili zikauke zaidi. Ukitwanga umetwanga, unachunga unga wake, unga wa hizi mbegu. Kwa hiyo mbegu zake utazivuna kama nilivyofanya, ganda lake ili chini hili nimevuna, nimeziondoa, ndo hizi. Unaweza ukaanza kuzianika, au kama zimekauka sana unaweza ukatwanga ukaanza kuchunga. Nimemaliza, asanteni sana.